Kuna kitu chochote ambacho unaweza ukaniambia kutokana na matumizi ya dawa au?
Ndio. Kuna baadhi ya changamoto nilikuwa nazo zimeisha.
Changamoto gani?
Kizunguzungu mara kwa mara, kuchoka mwili mzima.
Kuchoka mwili mzima.
Muda mwingine unaweza ukaenda kwenda haja kubwa, ukimaliza yani nguvu zote zinaisha, miguu yote inalegea, unalazimika kulala hata robo saa, nusu saa.
Mm. Mm.
Hapo ndo unajisikia sasa umekaa sawa.
Mm.
Pia nilikuwa na muwasho wa ngozi, yaani nikiwashwa tu kidogo au nikila kitu tuseme kama kila kitu tu nafutuka na au naweza nikaamka najikuna nawashwa ngozi nafutuka futuka.
Mm. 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 Mm.
Hiyo hali kwa kweli,
Kufutuka futuka maanake
yaani unakuwa una sijui nisemeje, kama umepitiwa na mdudu washwa,
mm.
ile ngozi inavyokaa inafutuka, yani kama umepitiwa na mdudu.
Mm. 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 Kuelewa.
Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Mm. Na ile dawa ambayo amekuja ndio ulikuja kuchukua, si ndio? Ulichukua ilikuwa ni umeanza kuitumia lini?
Jana.
Kuitumia jana saa 11
Jana saa 11. Kwa hiyo ni siku 2. Hata siku 2 haijafika.
Haijafika.
Haijafika. Simu yako sinapiga tochi?
Ndio.
Hebu piga leta tu. Sasa hapo sioni. Eh, hapo sawa. Wewe unasali kanisa gani?
Mimi ni Orthodox.
Orthodox ndo nini tena?
Orthodox Church.
Yaani unasali lini?
Be?
Yaani mnasali lini?
Tunasali Jumapili.
Na Jumapili. Okay. Ah, maana kuuliza
Mm.
nilikuwa nataka ukamshukuru Mungu kwa hatua uliofikia.
Mm.
Kwa hiyo ukitoka hapa sasa, sijui inaruhusiwa kwa mujibu wa imani yako, ukitoka hapa, kwa ushauri wangu, genda moja kwa moja kumwambia Mungu nakushukuru.
Mm.
Ilikuwa ni hilo tu. Sasa wewe utabidi utumie mara mbili kwa muda wa miezi 3, lakini kusiwe na uhusiano wowote na Mumeo kwa muda wa miezi 3 ili tujiridhishe.
Sawa.